Halo wapendwa, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Leo ni siku njema, ni siku ambayo Mungu ametukirimia kuishi ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninawasalimia nyote wapendwa kutoka nchi tofauti. Ninasema nchi majirani ya nchi yetu ya Rwanda, ikiwemo Kongo, ikiwemo Burundi, ikiwemo Uganda, Tanzania, Kenya na nchi zingine ambazo wamebahatika kukaa katika mtandao wa Star Time. Kwa hiyo kama uko katika mtandao wa Star Time, basi kumbuka hii na sisi unaweza kuwa unatuona live au moja kwa moja, especially kwa sababu channel yetu inapita moja kwa moja katika Star Time. Kwa hiyo ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ninawasalimia tena wapendwa waliopo ndani ya nchi yetu ambao wanatufuata siku kwa siku. Hapa ninasema kaskazini ambako kuna wilaya karibia tatu au nne, wilaya nne, mikoa ya mkoa wetu wa magharibi ambako pia kuna wilaya zaidi ya nne. Wote mnatufuatilia, mnajua Kiswahili au mnasikia Kiswahili. Bwana wabariki sana. Wilaya mkoa wa kusini ambako kuna zaidi tena ya wilaya nne, na kwenye Bwana wabariki zaidi, ninawasalimia katika jina la Yesu. Mkoa wa kati au mji wa Kigali ambako tuna kipimo cha wilaya tatu, na nyie mnajua Kiswahili sana. Bwana wabariki zaidi na nawasalimia katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mkoa wetu wa Mashariki ambako kuna watu karibia wengi ambao wanasikia Kiswahili na wengi tunafahamiana, wakiwemo walio nifundisha kuanzia primary mpaka tumemaliza hiyo primary, na kuna wengine nimeishi nao, tumesoma nao, na kuna wengine ni wakubwa katika imani ambao nimebahatika kuishi nao. Wote nawasalimia katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ninaisalimia familia yangu pia ambayo nimeacha pale katika wilaya ya Bugesera. Mungu awabariki, Mungu awainue zaidi na Mungu awatendee mema. Ninawasalimia wachungaji wote. Ninawasalimia wachungaji wote, lakini mtanisaidia nimsalimie mchungaji wangu Kabandana, Rwanda Assemblies of God, yuko pale Gatsata. Ni mchungaji wangu. Kwa nini huyu ndiye ameniburuza katika wokovu mpaka amenibatiza katika maji mengi? Mungu amkirimie kila kitu. Amenilea sana. Mungu ambariki sana. Namsalimia mpendwa Emmanuel Mka, kati ya watu wapendwa ambao nimeishi nao muda mrefu, na nimekirimiwa au nimebahatika kujifunza mengi kutoka kwake, na Mungu pia nawe akubariki zaidi. Namsalimia mpendwa Wycliffe, kiongozi wa Wibena. Nafikiri sijui ni Wibena Group au ni Wibena Company, lakini najua ni kiongozi wa Wibena, ni mpendwa kutoka pale Kenya. Bwana akubariki sana tena sana kwa support yako au kwa jinsi unavyotusaidia katika hii huduma. Mungu akubariki sana. Namsalimia tena mpendwa mwingine kutoka Kenya, yuko pale Usororo, anaitwa Wilfred, naye Mungu akubariki sana kwa sababu ya support yako. Namsalimia mpendwa Rwaka Peter, ni evangelist, ni mwinjilisti, ni mwalimu, na kama mlifuatilia kipindi kilichopita, weekend iliyopita, ndiye alikuwa mwalimu wetu siku hiyo. Kwa hiyo naye namsalimia na familia yake, Bwana ambariki zaidi. Zaidi ya yote ninawasihi, wakati tunaanza kipindi chetu, tuanze na maombi. Mungu awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalihimidi jina lako na tunasema asante kwa wema mwingi unaotutendea usiku kucha na mchana. Sio kwamba shetani hayupo, mamlaka za shetani hazifanyi kazi, zipo na kila siku huwa zinajaribu kutushawishi tuitende dhambi au tuingie katika mipangilio ya kutenda dhambi, lakini mkono wako wa kuume wenye nguvu zote hutuokoa katika mikono ya shetani. Na sio kwamba kifo hakipo, kipo pia, lakini umetutendea mema, tuko wazima. Na kwamba sio kwamba hakuna magonjwa ya ajabu ambayo yanaweza kutuvamia, lakini uwepo wako katika maisha yetu tumekuona, umetutetea kwa hayo. Na sio kwamba shetani hayupo ili avuruge mambo yetu nyumbani, katika biashara, katika kazi ambazo tunazozifanya serikalini, katika NGOs, katika kila sehemu ambako tumebahatika, tumepata neema yako, tuipate kazi mahali hapo. Basi shetani saa nyingine huwa anajichanganya ili atuvuruge, lakini tupo kwa sababu ya upendo wako wa ajabu na tumekuona, jina lako libarikiwe. Sasa leo katika siku ya leo tunakuhitaji ili uwe pamoja nasi kama ulivyokuwa pamoja nasi wiki yote iliyopita kuanzia Jumamosi mpaka leo. Tunakusihi zaidi uwe upande wetu katika siku ya leo ili tuweze kuona mkono wako mkuu ukitenda kazi pamoja nasi. Watu wengi wana kiu ya kulijua neno lako. Watu wengi wanataka wafungulie macho waone wema wako. Watu wengi wanahitaji masikio yao yasikie ili wapate kuwa watiifu mbele yako. Watu wengi wanahitaji kuupata uzima wa milele. Kwa hiyo hawawezi kuupata uzima wa milele kabla hawajamjua Yesu Kristo na kabla hawajakujua kama wewe ni Mungu, na waiache dhambi wakurudie wewe Mungu, watembee pamoja na wewe. Kwa hiyo ni nini tunachokihitaji? Tunahitaji uwepo wa Roho wako Mtakatifu na alisukume neno hili liwafikie wapendwa wote sehemu yoyote walipo, na wapate kugeuka na kukutii wewe, ili siku moja parapanda itakapolia tupate kuupata uzima wa milele. Tunakuheshimu wewe ni Mungu na wewe ni mwema kwetu, na tunajua hutatuacha. Sema nasi kipindi chote cha karibia saa 2, uwe pamoja nasi, nasi tukiona mkono wako wa neema ukitenda pamoja nasi, hatutaliacha kulishukuru jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mtanikubalia kwanza niseme kwamba leo tumebahatika kuwepo na kazi za mikono katika vijiji vyetu ambako tunakaa, na ni mpangilio wa serikali kila mwisho wa mwezi lazima kuwepo wiki ya kufanya usafi. Kwa hiyo ninashukuru Mungu tumebahatika kupatikana katika hiyo kazi, na kila yote aliyetii na kwenda kufanya hiyo kazi Mungu ambariki sana. Ninafikiri siku moja Mungu akitukirimia tukaa bado tu hai, tutajifunza kwa nini Mkristo inabidi atembee pamoja na sheria zinazoilinda nchi. Ni kwa sababu sheria saa zingine ukiivunja inaleta tena mkondo mwingine. Lakini Mkristo mzuri, mkondo wa sheria hauwezi kukubana kwa sababu unautii. Na unapotii mkondo wa sheria hakukuzuii kuwa Mkristo. Hapana. Ndio maana Mkristo yoyote mzuri, Mkristo yoyote aliyemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, inabidi atii sheria za nchi, na itakusaidia kuishi kwa amani. Na kama hujatii sheria za nchi, basi utaona kama unakinzana au unapingana na serikali. Haistahili Mkristo mzuri, haistahili mchungaji mzuri, haistahili nabii mzuri. Inatustahili sisi wote ambao walimtii Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa sababu anasema zitiini sheria na muwatii wakuu wenu. Kabla hujaitii sheria, hutaweza kumtii mkuu. Basi siku moja utamwona mkuu anakuja na fujo na fimbo, na utasema sasa kanisa linaanza kupingwa. Hapana, ni kwa sababu ulianza kuipinga sheria. Kwa hiyo Mungu atutetee, tuwe pamoja na tuendelee katika kipindi kizuri hiki kifupi tukifanya au tukisoma neno la Mungu. Bwana awabariki sana. Ninawasalimia pia vijana ambao wako katika jeshi wanaolinda mipaka nchi yetu. Nawasalimia askari polisi wote. Nasalimia au nawasalimia vijana wote wenzangu ambao tumehudumu katika hiyo system au katika huo mwongozo wa kijeshi, ambao mko katika mipangilio ya kazi tofauti, lakini tunakumbukana, tukikutana tunasalimiana, tunakumbushana habari za wokovu ambao tulikuwa nao wakati tunapigana kuisimamisha genocide. Na tuliuona mkono wa Bwana. Ndugu yangu, tuliuona mkono wa Bwana kwa uwezo wote ule, kwa ranka yoyote ile ulionayo au kwa kiwango fulani ulichokifikia. Ikumbuke hii kwamba Mungu ni mwema, alitembea na mimi, pamoja na mimi, pamoja na wewe, pamoja na ndugu zetu. Leo bado tuko katika maisha mazuri. La, saa nyingine inawezekana ukawa ulipata ulemavu, lakini nikukumbushe kitu kimoja. Mungu ni mwema. Katika maisha yako Mungu ni mwema. Katika mienendo yako Mungu ni mwema. Na kama unaenenda vibaya, basi mrudie. Yeye ni mwema, atakusamehe dhambi zako zote. Kama unanifuatilia, nikukumbushe tu, Kipindi fulani kabla hatujamalizia tutakuwa na dakika 20 za maombezi, na nakusihi sana tena sana tena sana uwe pamoja nami. Utakuja kuita kama kuna uwezekano kwenye hiyo namba ambayo unaiona kwenye runinga yako. Alafu tena tutakwambia au nitakwambia namba yangu unayoweza kuita baada ya kumaliza kipindi ni 07 34 14 03 60. Hiyo ni Airtel. Ninapatikana masaa 24, huwa sizimi simu mimi. 07 34 14 03 60. Utaniita, tutaendelea kukumbushana hiyo namba. Utaniita kama kuna uwezekano baadaye tupate muda wa kuombeana faragha. Asante sana. Nimsalimie Mwalimu Francis Bushaija. Bwana akubariki sana mwalimu. Ulikuwa mwalimu wetu mzuri. Bwana akubariki sana na kuongezee maisha marefu na kulinde we na familia yako. Haya, nashukuru Mungu. Leo labda Mungu amekubali niwe pamoja na mimi na nyinyi ili tuongee maneno mafupi ambayo ni mazuri. Tulikuwa tunategemea tutakuwa na mpendwa Peter, hakuweza kupatikana. Kwa hiyo mimi nitaenda kuwa pamoja na nyinyi na Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nami ili tusaidiane. Bwana abariki sana. Leo sitarudia kile kipindi ambacho tulikuwa nacho pamoja na mpendwa Peter, Mkristo ni nini, bali leo nataka kuliangazia kanisa na wahudumu. Kanisa na wahudumu, au kanisa na wateule wa Mungu ambao wanahudumu katika hilo kanisa. Kwa nini nimefikiria ili tuongee hili neno zuri? Mimi na wewe tumeitwa. Kwanza tumeitwa ili tutoke katika dhambi tuje tuwe wa Kristo. Mimi na wewe tumeitwa ili tutoke katika dhambi tuje tuwe wa Kristo, tuwe watu wa kumtii Mungu katika roho na kweli. Ninasema mimi na wewe. Na wewe unaweza ukageuza kidole kamwambia mwenzako, wewe na mimi tumeitwa ili tuwe wa Kristo, au tumeitwa ili tuokoke, tumpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Alafu baada ya hicho kitendo tukaitwa Wakristo. Baada ya kuwa Wakristo, sasa tunaishi maisha ya Ukristo. Tunaishi maisha ya mtu mwingine ndani yetu. Wakati tumeitwa kuishi maisha ya mtu mwingine ndani yetu, ndio tuliitwa wito wa pili sasa wa kuitangaza Injili ya Yesu Kristo, kuzitangaza habari za wokovu, kuzitangaza habari za msamaha wa dhambi. Mimi na wewe tuliitwa hivyo. Kwa hiyo kuna maana moja au mbili, na ukiangalia vizuri zinaweza zikazidi hizo, lakini tuangalie kwanza maana ya kwanza. Maana ya kwanza ni wewe uliyeitwa katika dhambi, ukauiacha dhambi, ukamrudia Yesu Kristo, ukaupata wokovu, ukazaliwa mara ya pili. Ndio maana mimi ninaringa kidogo, ninaringa kidogo. Nikimsema mchungaji Kabandana, tafadhali nielewe vizuri. Sijamsema mchungaji mwingine. Na vijana wenzangu au wazee wenye rika langu ambao tumeishi nawe katika mikono ya mchungaji Kabandana, wanakumbuka alivyotuburuza sana katika wokovu. Ametuburuza huyu mchungaji wapendwa. Hey, hakuna msamaha. Ole wako unene kwa lugha. Kunena kwa lugha tu mbele ya mchungaji Kabandana. Mungu ambariki sana. Tulikuwa wajanja, tunajifanya watu wajanja, wamejaa Roho Mtakatifu, tunanena kwa lugha. Nakwambia nionyeshe vigezo vya kujaa Roho Mtakatifu. Unaanza kuvitafuta. Kwa hiyo siku mbaya zinapita. Kwa shetani ajichanganyi kwako. Mungu ambariki. Tumeenda kubatizwa katika maji mengi na huyo mchungaji. Ni mwendo wa karibia masaa 4 au 5. Unaimbishwa nyimbo za kitabu cha wokovu zinaisha. Unapigishwa pambio zinakuisha ndani, unachoka, unabakia kutembea. Lakini siku ya ubatizo katika maji mengi, kwa hiyo unapata ufunuo mpya. Kwa nini mchungaji anakuburuza? Alikuwa anahitaji tukue katika jinsi ya kuamini, then Baadaye ndio tuje tena kufundishwa jinsi ya kumpokea Roho Mtakatifu. Tukishampokea tulindwe katika neno na Roho Mtakatifu. Na wakati tumelindwa katika neno na Roho Mtakatifu, kwa sababu ya kuburuzwa na mchungaji mwenye hekima ya Mungu ndani yake, ndio maana leo umeanzisha kanisa, wewe ambaye umelelewa katika mikono ya huyo mchungaji. Ndio maana leo unahubiri, ndio maana leo una wito wa kutimua pepo wachafu. Na ukumbuke kuna wengine tulikuwa nao wameishia njiani, ambao zaidi walikuwa hawapendi hata kidogo huko kuburuzwa, huko kulindwa. Tunalindwa na mtu mwenye hekima. Kwa hiyo tulipoitwa kutoka katika dhambi, ilikuwa inabidi sasa tuwe na mtu ambaye atatufundisha wokovu ni nini na kuishi maisha ya kiokovu ni namna gani. Na baada ya kumpokea Roho Mtakatifu inabidi tukue katika msimamo fulani. Kwa hiyo step ya pili au hatua ya pili ni kukua kiroho. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana wiki iliyopita yule mpendwa nilipenda sana atufundishe ile neno, tuliitwa kwa jinsi ya utakatifu wa kweli. Utakatifu wa kweli. Kwa nini tunaitwa kwa namna hiyo? Ni ili sisi tulioitwa katika utakatifu wa kweli, tutakapoanza kuhudumu tusije tukajichanganya changanya au shetani akapata nafasi ya kuja kujichanganya katika huduma. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Namkumbuka dadangu Josephine Mraza, yuko Nyagatare, naye kipindi fulani tulikuwa tunaimba wimbo, shetani ndiye mchonganishi kati ya Mungu na wanadamu. Kila akipata njia tu anakuja kujichanganya kwetu. Kwa hiyo wakati wa kurekebisha mambo, yarekebishe kwa jinsi ya kiroho na neno la Mungu. Ikibidi uongezee na maombi, ikibidi unaongezea na nyimbo. Lakini katika haya yote manne, angalia sana, usimpe nafasi. Ukimpa nafasi anakuchanganya. Kwa hiyo nafasi ambazo shetani inabidi azitumie ni pale tunapokuwa hatukubali kuongozwa katika jinsi ya roho na kweli. Mungu abariki sana. Nitatoa mfano kidogo tu kabla hatujaingia kwenye neno la Mungu. Hapa kwetu Rwanda, nasema hapa kwetu Rwanda, labda na kwenu ipo. Kongo najua kabisa wapo. Uganda sasa hivi na kwenye wapo, na Kenya wapo, Tanzania naona ni kidogo kwa sababu wanafuata fuata mara nyingi mienendo ya makanisa au jinsi ya ibada za makanisa ya Tanzania. Kwa utaona huu mchezo wa kurukaruka makanisani, watu wanarukaruka kwa kuimba, labda sehemu kama Tanzania ni kidogo, lakini ukienda Kenya utakuta sasa hivi imekuja. Ukienda Uganda utakuta kidogo ipo karibia asilimia 45 mpaka 50. Ukija kwetu Rwanda ndio basi kabisa wachungaji wanatoka jasho kurekebisha ya mambo. Na ukienda nchi ya Kongo au Burundi utakuta na kule na wachungaji nao wanapigana kurekebisha ya mambo. Kwa nini? Nataka mnielewe vizuri. Hizi nyimbo ambazo zinaitwa Igisirimba kwa Kinyarwanda, na wala sidhani kama hili neno kwa Kinyarwanda ni kweli limo Igisirimba, sidhani. Limeletwa na grupu ya watu wanaoitwa Wayumbe kwa Kinyarwanda, lakini kawaida kwa Kiswahili kizuri ni wajumbe, ambao ni grupu ilianza ni waimbaji, walianza ni waombaji, wanafunga na kuomba. Baadaye katika kufunga na kuomba ikaja tena hatua ya pili, sasa ni waimbaji. Katika kuitwa kwao, walipoitwa walikuja sasa hawahubiri katika injili tu, wanaimba mpaka wanachukua nyimbo za waimbaji wengine wanazirudia, lakini katika kile kistepu cha mwisho basi utakuta wanaimba na kurukaruka ndani ya makanisa, twende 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 twende, watu wanakimbizana makanisani, fujo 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 fujo. Ninasihi wachungaji wapendwa, watumishi wa Mungu, bishop ambao mnaongoza makanisa, sijui manabii wengine, nyie nyote mnitege masikio mnisikie vizuri. Kwa nini ninasema hivi?
Nimekuwa mmoja baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipigia kelele sana hili jambo. Kumbe nilikuwa sikuangalia sana kitu gani kimesababisha hili jambo liwepo ndani ya kanisa. Hawa vijana tumewatumia sana, na utakuja kuwasikia katika neno la Mungu tutakalolisoma. Tumekuwa tukiwatumia sana katika mtindo wa kuanzisha makanisa. Na ukitaka kufanya ibada ya uponyaji usisahau kutumia njia tatu. Njia ya kwanza ni neno la Mungu. Njia ya pili ni maombi. Na njia ya tatu ni nyimbo. Hii kitu inaitwa deliverance iko katika njia tatu peke yake. Ni injili ambayo ni neno la Mungu, ni maombi, kufunga na kuomba, na ya tatu ni kuimba, na vyote vimo ndani ya Biblia. Lakini katika hii deliverance pia utakuta Biblia inasema mtawawekea mikono. Hakusema mtawamwagia mafuta, hapana. Alisema mtawawekea mikono na wagonjwa watapona. Pili, hakusema kama watapigwa vibao. Utaona siku hizi watu wanasukumwa chini wanaanguka, na tunasema yeye ni deliverance. Na kama ukiangushwa chini au kupiga kelele, tunasema hiyo ni pepo bubu, lakini sio kweli. Tatu, sio lazima tuombee maji, tukupe maji, hapana. Biblia inasema kama Paulo aliwaombea wapendwa akawekea viganja kwenye vitambaa ili wawekee wale, ni kwa sababu wale hawakuweza kuja katika maombezi. Kwa hiyo wewe njoo na imani tukuombee, uende umwombee ndugu yako na yeye atapona. Kwa hiyo hiyo deliverance ni njia tatu peke yake: injili, maombi na nyimbo. Sasa katika maombi, siku hizi maombi yamepungua wapendwa. Ndani ya makanisa maombi yamepungua kabisa kabisa kabisa. Naomba unielewe. Maombi yamepungua kabisa kabisa. Kwa nini? Kwanza ni hii staili yetu ya kuimba. Utakuta katika nyimbo tuna kipindi kirefu ambacho kinaweza kachukua masaa 3 hadi 4. Masaa 3 au 4. So matokeo ya kufanya masaa 3 hadi 4, utakuta injili ikija watu wanahubiriwa dakika 20, tunaanza maombezi karibia dakika 50 au saa nzima. Kwa hiyo kwa sababu shetani amejichanganya ndani ya kanisa bila kujua, utakuta sasa vita inaanza kati ya mchungaji na mwimbaji na muombaji. Watu ambao sasa wangekuwa wanajazana au wanashirikiana pale, ndio wanaanza kupingana na kugongana na kufanya nini. Kwa hiyo tuelewe hiki, hawa vijana hawana makosa. Nirudie, hawa vijana hawana makosa. Kwa nini hawana makosa? Kipindi tunapambana kuanzisha makanisa, tuliwaita wasimame na sisi katika huo mpangilio wa nyimbo. Kwa hiyo wakawa na muda mrefu wa kulicontrol kanisa, kucontrol mipangilio ya kanisa, kufanya mambo ya ndani ya kanisa, mpaka kipindi cha siku nzima ni kuruka tu ndani ya kanisa. Tunaruka tu ndani ya kanisa. Tunaruka tu ndani ya kanisa. Kwa nini tunaruka? Hatukujua kama shetani ameingilia ibada na kuanza kuziharibu kwa kutumia kipindi hicho. Kwa hiyo ndio maana kanisa halihitaji nabii, linahitaji mchungaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kanisa linahitaji mchungaji, halihitaji nabii. Sidhani kama mnanielewa. Kwa nini anahitajika mchungaji? Kwa sababu ana fimbo mbili za uongozi. Ana fimbo ya kulilinda kanisa na ana fimbo ya kumrudisha yule ambaye amepotoka. Kwa hiyo wakati anapambana na wewe ambaye unataka kupotosha mwenendo wa kanisa, usiyetii kanisa, matokeo ni kwamba wewe utaona kama amekuingilia. Ndio maana vijana siku hizi miaka 22, 23, ukimuuliza uliokoka lini, anakuambia nimezaliwa kwa watu ni Wakristo. Na ukiangalia Ukristo wa baba na mwana haufanani. Wa mtoto ni Ukristo wa ujanja. Wanalicontrol kanisa kwa jinsi ya kuimba tu. Ukileta neno la Mungu anatoka nje kujipangusa majasho. Haistahili. Ndio maana Wakristo wengi leo utamkuta kanisa hili, Kesho kama kaenda hapa, kesho kutwa kama kaenda hapa, kesho mtondo na mtondogo utasikia watu wamehama. Ukimuuliza anakuambia hakuna sababu za kuingia kanisa fulani. Mimi sifungani na kanisa lote, ninaenda tu, ninaenda. Kwa nini? Kesho au kesho kutwa ule wimbo wa mnishi utausikia sasa wanazariana makanisani, na sisi ndoa za kijinga na zisizomwabudu Mungu tunazibariki. Kwa hiyo Ukristo uko wapi? Kwa sababu umeimba sana. Wapendwa vijana wenzangu au wazee wenzangu au Wakristo wenzangu, tuwe na mpangilio wa ibada ndani ya kanisa. Tuwe na mpangilio. Ndio maana siku hizi unamkuta kijana kakaa kwenye keyboard yuko anapiga keyboard, lakini ukimsogelea kumwambia nataka tuimbe wimbo fulani, unasikia harufu inatoka ni bangi tu. Kwa nini? Hana mtu wa kumcontrol, hakuna mtu atakayemwambia acha mabaya. Kwa nini? We mchungaji unawatarajia hawa vijana ndio watakusaidia kulijenga kanisa. Kwa hiyo kanisa lako litakuwa na mparaganyiko ambao tutaenda kuongea muda si mrefu. Bwana awabariki sana. Ninawasihi hawa vijana au wapendwa kokote waliko, wawe Uganda, wawe nchi zingine, hata Ulaya, hata Marekani, ninawasihi sana neno moja: waheshimu wachungaji. Mheshimu mchungaji wako. Bwana akubariki kama unamheshimu, na kama hujisikii kumheshimu mchungaji wako, una matatizo ya kukua na miguu ya mitego, miguu yako imepindama, wokovu wako una matatizo, umegangamara, huwezi kukosolewa. Kwa hiyo jitahidi sana kumheshimu mchungaji wako. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Kwa hiyo mada yetu ya leo inasema umuhimu wa manabii makanisani na kuanzishwa kwa makanisa. Kwa hiyo umuhimu wa manabii ndani ya kanisa, pili, na umuhimu wa manabii kwa kuanzishwa kwa makanisa. Mada yetu leo iko hivyo. Umuhimu wa manabii makanisani na umuhimu wa kuanzishwa kwa makanisa tukiwa na manabii. Hivi katika kanisa ulilolianzisha, wewe mchungaji, wewe mtumishi wa Mungu, unaona kuna umuhimu kuwepo karama ya unabii ndani ya kanisa? Unaona kuna umuhimu wowote ule? Mimi naona kuna umuhimu, mimi sisemi wewe, ninaona kuna umuhimu. Na ukiniambia hakuna umuhimu, tafadhali utaniita uniambie, bwana, mimi naona hakuna umuhimu wowote ile katika kuanzishwa kuwepo kwa manabii ndani ya kanisa. Sitakataa kwa sababu labda wito wako unakuambia usimkubali nabii, lakini Biblia inasema utakapokubali unabii au utakapomkubali nabii huyo, basi kumbuka kuna karama yake au kuna zawadi yake. Leo tuanze na waraka kwa Waebrania. Hatutaenda katika historia hicho kitabu, kawaida historia tamu na kwa nini ilikuwa imeandikwa, lakini leo tutaenda moja kwa moja katika waraka wa Waebrania. Ni waraka wa kwanza Waebrania, sorry, waraka kwa Waebrania sura ya kwanza. Tuanze na mstari wa kwanza. Waebrania sura ya kwanza, tuanze na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Tusome, kumeandikwa hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii, sio katika unabii. Nieleweke hapo, sio katika unabii. Na ukienda katika Biblia ya Kinyarwanda, tafadhali kidogo niwasomee Wanyarwanda wapendwa, usikie, usije ukachanganya haya mambo kwa sababu ni utamu mtupu. Manake neno la Mungu limeandikwa katika ukweli. Kwa hiyo tusije tukachanganya changanya. Usikie kwa Kinyarwanda, Waebrania sura ya kwanza. Kera Imana yavuganye na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi, ntabwo ari mu kanwa k'ubuhanuzi, mu kanwa k'abahanuzi. Katika Kiswahili, baba zetu katika manabii, kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa yeye huyu anayesema nasi kipindi hiki, ambaye ni mkuu wa manabii wote, na unabii wote tunaouongelea ni ndani yake, kwa sababu ndiye neno la Mungu. Unabii unahitajika kanisani ambao ni neno la Mungu. Nirudie, unabii ambao unahitajika katika kanisa la Mungu basi ni hili neno la Mungu. Manabii wanaohitajika ndani ya kanisa la Mungu tutaenda kuwaangalia. Kwa hiyo Mungu hakuongea na mababu zetu kwa unabii, aliwatumia manabii. Kwa walichokitoa manabii ndicho unabii. Lakini katika unabii wote, katika manabii wote walikuwa wanamuongelea huyu tunayemuongelea ambaye ni neno la Mungu. Kwa hiyo manabii wanahitajika ndani ya kanisa, lakini walete unabii ambao umo katika neno la Mungu. Linaeleweka? Sitasema unabii au manabii wa Kenya au nchi nyingine, nitaendelea kutoa mifano katika manabii wetu ambao tulioko nao ndani ya nchi ya Rwanda. Kwa nini? Ni kwa sababu hawa wako karibu na sisi ambao tunaongoza makanisa ambayo ni makanisa ya Rwanda. Lakini ukilichukua kanisa la Kipentekosti Rwanda liko sawa kabisa na kanisa la Kipentekosti Tanzania, sawa na Burundi, sawa na Kongo, sawa na Uganda, sawa na nchi zote ambazo zina watu ambao wamezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo unabii na manabii vinahitajika katika makanisa yenu. Kwa hiyo wanaanza kwanza manabii, na pia manabii watafanya huduma ya unabii au watatumia karama ya unabii. Katika ule unabii wao lazima muongelee Yesu Kristo. Kwa nini wanamuongelea Yesu Kristo? Kwa sababu ndiye njia na kweli na uzima. Hauwezi ukaufikia ufalme wa Mungu bila kupitia ndani ya Yesu Kristo. Kama unataka kupata mbingu, tafadhali nielewe, basi kumbuka hili, lazima uwe na Yesu Kristo. Amesema siku hizi, amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, kuwa mrithi wa mambo yote. Yeye ndiye anarithi uzima wa milele na ndiye anatoa uzima wa milele. Yeye ndiye anakimbiza pepo wachafu na ndiye anawaponya watu mapepo wachafu. Yeye ndiye anauleta wokovu ndani yako na ndiye anauleta wokovu ndani ya nyumba. Huyo huyo anauleta wokovu ndani ya kanisa. Kwa hiyo katika yeye ambaye ni mrithi wa mambo yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu, yeye kuwa ni mng'ao, sio mgao, mng'ao. Wapendwa wa Nyarwanda, Bwana awabariki sana. Ngoja nikimbie tena pale. Uwo kuko ari ukurabagirana k'ubwiza bwayo, ni mng'ao, ni umucyo, ni kule kuwepo kwa utakatifu wa Mungu ndani ya Yesu Kristo. Basi ule utakatifu wa Mungu ndani ya Yesu Kristo akauleta kwetu sisi, kwa sababu aliuleta unabii wa wokovu. Yeye kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akifuchua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa mkuu huyo juu. Sasa unaona? Kwa hiyo unabii unahitajika na manabii wanahitajika ndani ya kanisa. Ila tatizo, hao manabii wanafanya huduma yao vizuri? Nielewe nabii, kama umeitwa kuihudumu huduma ya Yesu Kristo ndani ya kanisa, yaelewe haya. Bila mchungaji ndani ya kanisa, usiniambie nabii unaenda kuanzisha kanisa, kwa sababu tunao manabii wengi wameanzisha makanisa na mifano iliyo hai inapatikana. Manabii wote walioanzisha makanisa kama manabii ambao hawana wito wa uchungaji wamekumbana na matatizo madogo madogo. Hayo matatizo wakayamaliza wao wenyewe. Leo hii wachungaji wengi wanapambana Na kuparaganyika kwa wainjilisti, kuparaganyika kwa wateule wa Mungu, kuparaganyika kwa watu waliokuwa wamemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao, kwa sababu ya kuanzishwa kwa kanisa na yule mtu aliyeitwa akasema mimi nina karama ya unabii. Kwa nini watu wanapambana na ukarama ya unabii? Ni ili juu yake asiwepo mtu mwingine. Na kama umebahatika kwenda kusoma Biblia, utakuta kuna watu fulani wanafundisha pale Biblia, hawaneni kwa lugha. Ninawaogopa sana wale jamaa, wanakuchukuaga sheria mkononi. Akikupa test ndogo akwambia mpendwa tuombee. Ole wako uzidishe dakika alizozihesabu. Kwa nini anafanya hivyo? Anataka usichanganye mambo. Kwa hiyo wale jamaa ukiwasogelea unawaambia mimi na karama unabii, anakuambia waacha bwana. Hakuna karama ya unabii shuleni hapa. Nenda ukajifunze Biblia. Kwa nini? Anataka kuanzishe katika ule mstari wa mwisho ambao wewe unafikiria ungeukanyaga. Anakuanzisha kwanza chini kabisa, unakuwa Mkristo. Unakuja kwenye karama ya uchungaji au wito wa uchungaji. Wakati uko katika wito wa uchungaji, ndio unaenda sasa kuwafundisha watu wote ndani ya kanisa. Tujifunze sana katika kiganja chetu hiki. Kama unakumbuka vizuri jinsi watu wanavyopishana hapa. Kwa hiyo nabii haanzi, anaanza mchungaji. Kwa hiyo mchungaji, wakati unaendelea kanisa, wewe ndio unaandaa hizi karama zingine ndani ya watumishi wa Mungu. Unaziandaa, zinakuwepo, watu wananeemeka, wanaanza kuhudumu. Kwa hiyo mchungaji, saa nyingine usije ukashangaa mchungaji mnakaa naye siku au mwaka, ukimwita kwenye maombi anakuambia niko busy kidogo, lakini nitapatikana, niendelee na maombi. Na siku akija anachukua tu uamuzi. Anachukua uamuzi anakuambia bwana tafadhali bwana, sikiliza bwana. Hey. Nielewe hivi, ulikuwa ustahili hata kunena kwa lugha. Hey, kwa nini? Nakwambia ustahili kunena kwa lugha. Utamwona mkali, mkali. Kwa nini amekuwa mkali? Kuna jambo hujalitimiza. Mwaka 1986, 85 mwishoni mwishoni, anakumbuka mchungaji Anteri yuko hapo Kanombe. Wanakumbuka baadhi ya wachungaji ambao tulikuwa katika huduma moja pale kijijini kwetu. Tulipatwa na tatizo, niseme hivyo. Alitokea nabii mmoja, kwa hiyo alikuwa anajihusisha sana na vijana. Tulianzisha maombi mara moja, oh jamani, watu wajae Mtakatifu, watu wajae Roho Mtakatifu. Huko wengine wanakunywa pombe, huko wengine wanavuta sigara, wengine, lakini tulazimisha tuombe, tuombe, tuombe. Kwa hiyo hakuna mabadiliko ya kuamini au kuacha dhambi. Tuombe, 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 tuombe. Kwa hiyo mara moja kukaanza karama ya unabii. Kwa hiyo ile karama ya unabii, wengine wakaanza kuwatesa wenzao kwa sababu wana karama ya unabii. Huruhusi kusema, huruhusi kuongea na huyo, huwezi kumpa mkono kwa sababu ana karama ya unabii. Ukimsalimia Bwana asifiwe, yeye anakuona mwenye dhambi. Oh, Bwana mbariki tena mchungaji Kabandana. Alitokea hapo na fujo. Sitaki kusikia mnanena tena kwa lugha. Lakini hakuna tusi. Mimi naweza nikawasimamisha nyote. Mungu akubariki mchungaji. Kama usingesimama kidete leo tungekuwa wapi? Tungekuwa tunapiga tu kelele kule nyuma huko. Lakini ulikujizatiti na kulishika kanisa lisipotoke. Nakumbuka yupo mchungaji mwingine yuko Nyagatare kule Assemblies of God. Naye tulikuwa naye, naye alikuwa kijana. Ndipo mmeinuka mkaenda kuanza huduma sehemu mbalimbali. Ndipo mmeanza kuhuduma mchana kutwa, mnapambana ili watu wasimame. Leo mtu akikuona atakuona ni mpuuzi tu, atakuona ufai. Lakini kanisa bila mchungaji hakuna unabii. Kama uko nabii, tafadhali kaa kimya. Angalia kama kanisa lina mchungaji. Na kama lina mchungaji, mtii, mheshimu mchungaji kabla haya hayajakufikia. Kwa nini kanisa linahitaji manabii? Twende kitabu cha Ezra sura 5. Ezra sura 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tusome, kumeandikwa hivi: basi manabii Hagai, umeelewa hiyo? Manabii sio unabii. Manabii Hagai na nabii. Basi manabii Hagai nabii na Zekaria mwene Ido, mwana wa Ido, Wakafanyia unabii wa Yuda, wakafanyia. Sasa manabii wanatoa unabii, wakafanyia unabii Wayahudi waliokuweko Yerusalemu na Yuda, waliwafanyia unabii kwa jina la Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Najua wenye hekima mtanipenda tu na Mungu atawabariki sana. Waliwafanyia unabii wa Yuda, Wayahudi ambao walikuweko Yerusalemu, na waliwafanyia unabii kwa jina la Mungu wa Israeli. Twende hapo kidogo unielewe. Leo kanisa liko na shida ambayo si kubwa. Mimi nasemaga ni ndogo kwa sababu hii project ya wokovu au huu mpangilio wa wokovu ni mpango wa Mungu. Lakini japo ni mpango wa Mungu, basi sisi tuliomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, inabidi tufuatilie ule mpangilio bila makosa. Huyu Ezra ambaye alikuwa ni karani wa sheria kwa mfalme Koresh, huyu mfalme ndiye alimpa mamlaka, sasa nenda kaijenge nyumba ya Mungu. Tukumbushane, Ezra ni karani, anajua kuziandika sheria za Yerusalemu na sheria za mfalme Koreshi. Kwa alikuwa mheshimiwa pale kwa mfalme Koreshi. Wakati Ezra anapewa karatasi aende, hakwenda kama nabii. Hapana. Tufuatilie vizuri. Ezra hakwenda kama nabii, alienda kama kiongozi ambao tunahesabu sasa ni wachungaji wa makanisa. Niseme tena, unaweza ukawa na kanisa la Wakristo zaidi ya 10,000, zaidi ya 20,000. Wewe tafadhali, wewe ni mchungaji, uwe uko na PhD katika theology, uwe uko na masters au uko na certificate nyingine yote ya uongozi katika kanisa, bado wewe ni mchungaji. Kwa nini nasema hivi? Watu wengi akishaona Mungu amemtendea, amempa kibali cha kuanzisha kanisa, huwa anaanzaga na vita ya watu ambao wanajifanya wajanja ndani ya kanisa. Leo jana kaokoka, leo kajana mtakatifu, kesho anaanza unabii na anaanza kuwafundisha sasa Wakristo. Acha niwaambie, ningekuwa mimi, tukisoma katika Biblia kitabu cha Samueli, utaona mtoto wa Daudi mwenyewe anaambia watu, ningekuwa mimi mfalme ningewafanyia hivi. Kwa hiyo wengine tunaanza namna hiyo kama watoto wa Daudi, Absalom, then hao hao ndio tena utawaona wanakuja kulichanganya kanisa. Na wakati tunapambana ili tusimamishe kanisa vizuri, wengi wanakuja na pesa zao, wanakuja na magari yao. Hao ndio wanatutengenezea au wanatununulia nyumba. Hao hao ndio wanatulipia kodi za makanisa. Hao hao wanatulipia mpaka nauli za kwenda kuhubiri Ulaya. Mpendwa mchungaji, Bwana akubariki kwa sababu unahudumu vizuri. Lakini nielewe, kwa sababu ya vita ya unabii, unabii usio na kutoka kwa Mungu, matokeo ni haya. Ezra alipambana kujenga kanisa, lakini alikuwa hakuwa nabii. Na wakati Ezra anapambana kujenga kanisa, ndio alihitaji manabii, hakuhitaji unabii. Alihitaji manabii. Kwa hiyo akaja Hagai na Zekaria, wakaja kumsaidia katika ujenzi. Wakatoa sasa, wakatengeneza unabii ambao walikuwa wanautoa unabii ni wa Mungu wa Israeli. Kwa nini walitoa ule unabii? Ni unabii ambao ulikuja kuwasaidia kusimama imara katika kulijenga kanisa la Mungu. Kwa hiyo manabii wanahitajika, na wawe manabii wa kweli ambao watalitengeneza kanisa, watalitoa unabii wa Mungu ili kanisa au wateule wasije wakapotea. Nichukue mfano kidogo. Mama mmoja alikuwepo hapa nchini kwetu, alitenda dhambi ya zinaa na akachukua mimba, na alikuwa ni kiongozi wa kwaya. Na bwana aliyezaa naye au aliyempa mimba, naye alikuwa ni mwinjilisti. So katika mapambano haya Huyu mwinjilisti kanisa aliyokuwa akilihudumu wakamsimamisha kwa sababu ya dhambi yake, wakamtenga tu kidogo ili apate kujirudi. Na huyu mama alikuwa kiongozi wa kanisa, alikuwa ni mwimbaji tena nabii. Kwa hiyo wamepeana mimba, wametengwa makanisani, wakachukua uamuzi wa kwenda kulianzisha kanisa. Kwa hiyo kwa sababu ya karama ya unabii ambayo labda walipewa na Mungu, hatujui, utafuatilia utakuja kuniambia kama ni karama ya Mungu au walipewa wao binafsi, walichukua wakasema sisi ni manabii. Mungu ambariki sana Dr. Gitwaza, alisema watu wanafanya mchezo kanjenje karama atakayoangukia atasema ni hiyo hiyo, Mungu ameniita hivyo. Na ni kweli mchungaji, Bwana akubariki sana. Ile ni maono kutoka kwa Mungu, kwa sababu kitu ambacho kinatusumbua leo ni kuwa na manabii ambao hawakusimama imara. Kwa wakaenda wakaanzisha kanisa, na baada ya kulianzisha kanisa wamekuwa na kanisa kubwa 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 sana hapa Rwanda. Watu wameongezeka, wamekuwa wengi, wamekuja wanaume na wanawake, wanahitaji kusikia ule utamu wa mambo ya masikioni pale, ule utamu wa unabii wa uongo na unasugua sugua, kila mtu tu utasikia anapiga oh haleluya, tumesikia unabii, tumesikia unabii. Ukiwauliza amesema nini, anakuambia wala sikumbuki, lakini kesho nitarudi tena huko, niende tena. Watu wamejazana. Kwa hiyo kipindi fulani mama akasema, mimi Mungu ameniita niwe nabii, na we bwanangu Mungu kaniambia nikwambie tangia leo. Lakini kumbuka hawakurudi kule kanisani walikotenda dhambi kuomba msamaha, wamekimbia baada ya kutengwa wakaenda kuanza huduma. Na we bwana yangu, tena hapo wako mbele ya kanisa, we bwana yangu Mungu ameniambia utakuwa reverend au utakuwa bishop. Bwana akakubali, wakaenda pamoja. Hii dhambi walioitenda wao, wakaenda kuwadanganya watu, imekuwa ndani ya mioyo ya mwanamke. Mwanamke amekuwa na moyo mbaya zaidi ya Bwana, kwa sababu Bwana alipambana kidogo, alipambana na mara kwa mara alikuwa anaongea kanisani, wapendwa, mnajua japo tulitenda dhambi lakini basi tu Mungu atusamee. Lakini mama hataki kuomba msamaha. Kwa hiyo dhambi ilikuwa ndani yake ikanenepa. Sasa siku moja Mungu anataka kuonyesha kama si yeye aliyewatuma, kwa sababu kuna wito wa Mungu, wito wako binafsi, wito wa watu, wito wa vitu, na wito ambao huwezi kumwambia mtu. Wito tu wa kipuuzi. Nasemaga wito wa kipuuzi. Kwa hiyo yule mama siku moja katika maono kama nabii akamwona bwana wake anamchukua kanisa, analichukua kanisa. Huyu bwana anataka kuninyang'anya kanisa. Tena ni bwana wake. Oh, hawakufunga ndoa huku. Walichukuana tu baada ya dhambi zao. Huyu bwana anataka kunichukua kanisa. Mimi namjua. Huyu bwana ni mkorofi, anaweza kanichukua kanisa. Kwa hiyo mwanamke akanoa nini ile shoka. Akamvizia bwana usiku amelala. Kata kichwa. Baada ya kumkata kichwa, watu wanamuuliza ilikuwa kwaje? Akasema alikuwa anataka kulichukua kanisa langu. Huyu ni bwana yako, wewe ni mke wake, na nyie mlitenda dhambi huku hamkutubu. Kisha tena mnakatana vichwa kwa sababu Bwana anataka kulichukua kanisa. Si kweli, mlianza na uongo. Kwa hiyo kanisa haliwezi likajengeka, wapendwa. Kanisa haliwezi likajengeka. Ushuhuda wako ni nini? Wiki iliyopita tulisema Mkristo mzuri huishi na ushuhuda mzuri. Unakotembea, unakochangia na wengine, unakohubiri, unakofanya maombi. Ukristo ni ushuhuda. Wakakatana, lile kanisa likafifia. Kwa hiyo katika kufifia kwa kanisa kukatokea jambo lingine. Baadhi ya manabii wadogo wadogo walikuwemo ndani ya lile kanisa. Mmoja akachomoka kwa kaanzisha, mwingine akatoka huko akaanzisha. Oh, jamani. Manabii wanahitajika. Tujifunze kutoa unabii wa Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli alimtuma Yohana Mbatizaji akamwambia, nenda kabatize katika Yordani. Na katika Yordani Yohana akamwambia watu, nyinyi ni watoto wa kizazi cha uongo, Ni nyinyi watoto wa kizazi cha zinaa. Nani amewashauri muikimbie siku ya mwisho, siku ya mateso, siku ya kuadhibiwa, muikimbie mje kutubu? Kwa hiyo alitoa unabii ule wa Mungu wa Israeli. Kwa hiyo Mungu ni mtakatifu, ataishi na watakatifu. Tuendelee mstari wa 3. Wakati ule ule Tenai liwali wa ng'ambo ya mto ng'ambo ya mto na Shethar-Boznai na wenzi wao wakawajia wakaambia, ni nani aliyewapa amri ya kuijenga nyumba hii na kumaliza ukuta huu? Ndipo wakawauliza hivi, majina ya watu waliofanya ujenzi huu ni nani, ni nani na nani? Lakini jicho la Mungu lilikuwa likiwaelekea wazee Wayahudi hao wasiwazuie hata habari ile imfikie Dario, ndipo jawabu litakapopatikana kwa haraka. Umenielewa? Kwa hiyo katika ule unabii wa Mungu ulikuja kuwatia nguvu hao watu, na walipokuja watesi wao au watu wanaokuja kuwashtaka, walikuta walishatengenezeka katika umungu. Mpendwa, sikiliza hiki. Ni kitamu, hakina kosa. Unapotoa unabii, kumbuka unalijenga kanisa. Na unabii wako inabidi uje ni unabii kutoka kwa Mungu. Kwa sababu mwenye dhambi ni lazima aache dhambi zake, na anayemtii Mungu lazima akomae katika kulindwa na Mungu, na ambaye amerudi nyuma lazima mrudie Mungu. Huu ndio unabii kamili uliomo katika kitabu hiki. Na kitabu hiki ninachokuonyesha leo ni ushuhuda wa watu wawili. Ushuhuda wa mtu ambaye anatenda mema na ushuhuda wa mtu anayetenda mabaya. Na pili ni ushuhuda wa kimungu na ushuhuda wa mwanadamu. Ili uwe salama sasa, inabidi utoe ushuhuda unaotoka kwa Mungu. Mungu awabariki sana. Tulikuwa tukikisoma kitabu cha Ezra sura 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Unafikiria nini? Nikuulize swali. Tunapojaribu kuhudumu hii huduma ya uchungaji katika makanisa, unafikiria nini? Manabii wanafaa au hawafai? Kama unashirikiana nami, nafikiri karama unabii lazima iwepo, na manabii ndio wahudumu wa karama ya unabii. Mungu awabariki sana. Lakini hii karama wanapoihudumu unaona nini? Je, hii karama inapotimilika ndani ya kanisa, unaona kuna ongezeko la watu wanaotubu au kuna ongezeko la watu wasiomtii Mungu? Kwa nini nasema hivi? Ni kitu kidogo. Nielewe hivi. Unabii wote tunaotoa kama haulibadilishi kanisa kwa kanisa zuri, basi ule unabii haufai. Unabii wote tunaotoa ndani ya kanisa kama unaongezea watu wa kujitenga katika wokovu, basi ule unabii haufai. Inabidi turudi katika karama ya uchungaji, tuwafundishe tena upya, na Mungu atawainua zaidi. Twende kitabu cha Wafalme. Wafalme wa pili sura 2. Wafalme wa pili sura 2. Tutasoma maneno marefu pale. Wafalme wa pili sura 2. Niwafurahishe tu wapendwa. Mimi nimeabudu kanisa la ADPR muda mrefu. Nafikiri baadhi wananifahamu. Kanisa la pale mjini Gitarama au Muhanga, Gahogo. Kuna wapendwa nimekaa nao pale wengi wengi, tumehudumu. Nimo mmoja kati ya watu walioanzisha ile kwaya ya Gahogo. Tumeanza pale huduma, niko na wenzangu baadhi sasa hivi ni wachungaji, nafikiri tena wakubwa tu, na wengine bado hapo ni Wakristo.
Mungu awabariki sana pia. Na pale Gatenga wananijua sana tena sana. Kwa nini nimeleta huu ushuhuda? Kipindi fulani tumekuwa na kunyamaza kwa unabii ndani ya kanisa la Gatenga. Na tulikuwa tukifunga na kuomba kila wiki siku moja. So katika mapambano ya kufunga na kuomba tulikuwa hatubadilishi kitu. Kwa hiyo kila siku utaona maombi ni yale yale, yale yale, yale yale, yanarudiwa ni yale yale. Maombi yanarudiwa yale yale. Kwa hiyo akija mchungaji wa kanisa mdogo, utakuta mambo yake mengi ni fujo ya mambo ya ukoo na nini, tunatupiana maneno pale, basi unabakia kushangaa hili ni kanisa si kanisa. Akija mchungaji kiongozi ambaye anaongoza labda makanisa zaidi ya matatu au manne pale, naye utakuta ni yale yale tu, ni fujo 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 fujo. Kwa hiyo tulikuwa na kipindi karibia cha miaka miwili na nusu hakuna mabadiliko. Nirudie, hakuna mabadiliko. Kipindi hicho alikuwa ametoka mchungaji mmoja pale anaitwa Shadrack. Shadrack ndiye alimbadilisha mchungaji Samson Mtwa. Na baada ya Shadrack alikuja mchungaji mwingine nafikiri naye anaitwa Samson, na akaja na watu wengine wengi wengi wengi, wahubiri wajanja nini. Kwa hiyo tulipondekana, tulikaa kipindi kirefu, hata injili ikihubiriwa hausikii. Hausikii. Kwa nini? Tulimtenga yule roho anayeleta wa manabii na manabii, kwa sababu roho tena hana mpangilio au hana jinsi ya kuingilia ile kitu, tumemtenga. Kwa hiyo unabii ukabaki ni unabii wa ukoo. Unipende usinipende hanihusu, ukweli ndio huo. Unabii wa ukoo. Tumepondwa na unabii wa ukoo. Group zikaanzishwa ni manabii wa vyumba kwa chumba, chumba kwa chumba. Yo, tuliteseka. Tuliteseka Gatenga, tuliteseka. Tulishindwa kujenga kanisa la Mungu kwa sababu ya matengamano ya kipuuzi ndani ya kanisa la Mungu. Ya kipuuzi, sikusema ya ujinga, ya kipuuzi, kupuuzia, kuyafanya mambo kama si kawaida, kwani tulipuuzia. Tulipuuzia. Maombi sasa kayabakia ni kutupiana madonge kati ya Mkristo na mchungaji, mchungaji na Mkristo. Basi pakawa manabii ambao wanakuja kuhudumu pale ni fujo tu, tunapigiwa kelele. Basi mpaka saa nyingine tunaenda kukodi manabii waje kutoa unabii ili huduma iendelee. Lakini Mungu ambariki sana mchungaji Rwibasira. Alipokuja alikuta tunapambana. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Najua ulipo huwa unanifuata na huwa unanibariki, unaniita au saa nyingine unanitumia message. Mungu akubariki sana. Ulilikuta kanisa sasa lina makundi ambayo wewe hukujua. Tulikuwa na makundi manne. Kundi la kwanza lilikuwa na vijana ambao walikuwa likarangu, tumetoka jeshini, huku tunapambana na kitu ambacho ni ukoo. Kundi la pili lilikuwa ni kundi ambao ni Wakristo wa kweli, hawana sehemu ya kwenda. Kundi la tatu lilikuwa ni kundi la ukoo fulani, na kundi la nne ni ukoo fulani. Na kila mchungaji aliyeko kanisani ana mambo yake pale. Niwakumbushe vizuri wapendwa, kuna wachungaji walikwepa huduma wakakimbilia nchi za nje kwa sababu ya hayo makundi. Walianzisha makundi wakashindwa kuya control, wakaliacha kanisa linaangamia, wakakimbilia nje. Siogopi kusema, na huo ndio ukweli. Tukatengwa. Lakini siku alipoingia mchungaji Vincent Rwibasira, alisema njoni tumtafute Bwana. Mchungaji, nakupenda na kuheshimu, wewe ni mchungaji mzuri. Njoni tumtafute Bwana katika neno tutamwona. Na tusipomwona katika neno tutamwona katika maombi. Mungu akubariki sana mchungaji. Akasema tena, kama tusipomwona katika neno, tusimwone katika maombi, tutamwona katika meza takatifu. Mungu atajifunua kwetu. Ulileta Ukristo, chimbuko la Ukristo. Ulitufundisha chimbuko la Mkristo ni nini. Hawakukujua. Hawakukujua kwa nini umerudi. Ndicho kipindi ulitoa unabii wa Yesu Kristo, ukaniambia simama imara. Mungu alikuita ili utende huduma hii na hata kuacha. Mchungaji, leo mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana akubariki. Ndio unabii kutoka kwa Mungu wa Israeli.
Kulichangamsha kanisa ili liurudie wokovu, ili siku moja parapanda ikilia tupate kwenda mbinguni. Huo ndio uchungaji kutoka kwa Mungu. Walikutimua kama mwizi, nakumbuka, lakini hawakujua huduma yako ni nini. Leo wamejenga kanisa kubwa pale. Kama utanipenda wewe ni Mkristo wa Gatenga, Mungu akubariki. Kama hutanipenda shauri yako. Lakini hii ni kweli, hata siku nikibahatika kusimama mbele yenu sitaacha kuisema kweli. Ndio imeniweka huru leo ninaongea. Kwa hiyo sisi tujiendee katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza. Ukisoma pale kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 25 utaona kitu gani tunataka kuongelea. Mpaka mstari wa 25 utaona watoto wa manabii walivyofanya fujo mbele ya Elisha. Sio kwamba watoto manabii hawastahili kuwa na unabii. Hapana. Haleluya. Nipendeni kidogo wapendwa. Kanisa unaloliongoza lazima uandae na matoto, uandae watoto wa manabii, lazima wawepo. Ndio maana utaona mchungaji anakukuza kidogo, hakupandishi mzima mzima, kwa sababu yeye ni mtoto wa manabii. Hujakuwa ufikie kipindi fulani uwe nabii, kwa sababu watoto wa manabii hawana jinsi ya kufanya control ya unabii. Huwa wanasema tu, wanasema Mungu kasema naye anasema. Au saa nyingine emotion ile kujisikia tu, anasema Mungu kasema. Kwa hiyo ni watoto wa manabii. Ukisoma ile sura 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 25 utaona watoto wa manabii walivyojichanganya changanya mpaka wengine wakasubutu hata kumtukana Elisha. Wengine walimwamuru Elisha akamwambia, bwana wako amepotelea huko kwenye milima, labda Mungu kaenda kumficha. Elisha akamwambia, hapana, hakwenda kumficha. Mimi najua kaenda kwa sababu mimi niliongea naye kabla hajaenda. Hapana, wewe tupa ruhusa tukamtafute. Wakaenda kutafuta, hawakumpata. Na Biblia inasema walimtafuta siku 3 hawakumpata. Na waliporudi wakamkuta nabii mkuu ambaye ni Elisha, akamwambia, tangia hapo niliwaambia hayupo, hamtampata. Kwa hiyo watoto wa manabii ni muhimu ndani ya kanisa, lakini nyinyi watoto wa manabii kubalini manabii wawalinde au wachungaji wawalinde katika karama yenu. Msipofanya hivyo mtakuja kujichanganya tu katika mambo ambayo mengine si muhimu. Kwa nini hayo mambo si muhimu? Utaona tu sasa hivi kanisa la Rwanda au kwenu hapo mlipo, mtaona kuna mambo fulani yanatendeka ndani ya Wakristo, ndani ya nyumba za Wakristo. Kuna nabii mmoja amelitembelea kanisa, amelitembelea nyumba ya mtumishi wa Mungu, akaenda pale akatoa unabii, akamwambia Mungu alisema niliambie kanisa la leo kwamba halistahili kutoa fungu la 10 na sadaka ndani ya kanisa. Nikwambie mpendwa uliyefanya hivyo, ulifanya makosa makubwa. Leo hii ile nyumba ambayo ulitoa unabii huo, wamelichukia kanisa la Mungu, wamelichukia kanisa la Mungu kwa sababu ya uongo wako. Na mimi huwa nasema Mungu akukirimie kuokoka. Kama hujaokoka, siku tukikutana nitakwambia wewe si nabii, ni mtoto wa nabii, na hustahili kutoa unabii kabla Mungu hajakutuma. Kwa nini? Watoto wa manabii wana mitindo ifuatayo. Mtindo wa kwanza ni fujo. Mnakuaga na fujo za ajabu. Tutafute fujo tuzione. Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kwanza mstari wa kwanza wanasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu, basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusii uende pamoja na sisi. Huyu ni yule mtoto wa nabii ambaye ana akili kidogo pale, anaona hatustahili kwenda mbele kiongozi. Na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi wakaenda pamoja nao, akaenda pamoja nao. Walipofika Yordani wakakata miti, lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata borti, turudie, lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata borti, chuma cha shoka kikang'oka. Chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote basi. Akanyosha mkono akakitwaa. Kwa nini nimesema tuongee kidogo? Watu wa fujo wanang'ang'ania twende tu, twende tu, twende tu, twende tu, twende. Lakini mmoja wa akili akasema, basi inabidi uende na sisi, ewe mtumishi wa Mungu, uende na sisi watumishi wako. Elisha alipokubali kwenda nao, kumbe kule kulikuwepo na matatizo. Kwa hiyo watoto wa manabii wengi hawapendi kutembea na manabii wa ukweli. Kwa nini hawapendi kutembea na manabii wa ukweli? Ni fujo. Mnaingia mpaka nyumba za wajakazi ambao wamezalia kwao, hawana mabwana, mnaenda kutoa unabii. Bwana kaniambia mwaka huu anakupa mwanamume, na bwana mwanamke huyo hajatubu dhambi zake. Mwishowe fujo zako zinakuangusha katika dhambi, unarara naye. Ilikuwa vyema uende na mchungaji wako. Mnakuwa na kutokusikia. Mnapoambia Bwana acheni hili jambo, nyie mnafanya tu, mnafanya tu. Na wachungaji ambao ni dhaifu wanaona kama ni Roho Mtakatifu kakuongoza. Kesho au kesho kutwa utasikia mchungaji anasema sikujua, sikujua. Wapenda, sikujua kama yule jamaa hasikii. Mnakuwa na roho za kutokutii. Watu hamtaki kutii hata kidogo. Matokeo kutokutii kwenu kumesababisha watu wengi wafanane na nyie. Utakuta mtu kabisa anakuwa na roho ya kutokutii mpaka anawafundisha wengine kutokutii. Huyu si mchungaji, huyu si mtumishi wa Mungu, sistahili kumsikia. Ngoja nikwambie neno moja. Nilikutana na nabii mmoja mwaka 2017, 16 mwishoni. Anatoa unabii sehemu fulani, nikamwambia Mungu atakuadhibu kwa sababu ya uongo. Kwa nini? Alikuwa anatoa unabii kisha anatoka nje anazoa mchanga anatupa juu ya nyumba. Kwa hiyo watu ni roho wa Mungu. Hapana. Nikamwambia wewe unadanganya, kwa nini sikufumba macho, mimi ni mchungaji. Unaenda kutupa mchanga juu ya nyumba. Matokeo ni nini? Watu wamepotea wakamwacha Mungu. Kwa hiyo nikamwambia Mungu atakuadhibu wewe, umefanya makosa, wewe ni mwongo. Kwa hiyo ndio mtamsikiaga, nafikiri sasa hivi anahudumu katika kifungo kati ya miaka 3 hadi miaka 7. Baada ya kumchukua mke wake na kumterekeza, akamchukua mtoto wao mdogo akamfungia ndani ya nyumba. Alimfunga na kamba kwenye mguu, akafunga kwenye kitanda. Kwa hiyo akawa ananunua chakula restaurant, kwenye nyumba za vyakula, anamletea mtoto lakini hampi. Kwa hiyo watu waliosikia kelele za mtoto walikuta mtoto sasa alishaugua kitu fulani kama kifafa. Kwa hiyo ilibidi yule jamaa amkamate amfunge. Tuangalie Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa 20 mpaka 27. Unapokaa bila kutii, kuna mambo fulani huwa yanatokea kwako wewe mtoto wa nabii. Sura 5 mstari wa 20 inasema, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake na vile vitu alivyovileta. Kama Bwana alivyoishi mimi nitamfuata. Lakini fuata kama Bwana alivyoishi. Sasa anajifanya yeye nabii, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani, naye akamfuata Naamani. Naye Naamani alipoona mtu apigae mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki akasema, je, ni amani?
Akasema, amani bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka mlimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, wape na kuomba talanta ya fedha, manake talanta moja, na mavazi mawili. Naamani akasema, ewe uwe radhi ukatoe talanta mbili. Akamshurutisha akafunga talanta mbili na fedha za fedha ndani ya mfuko miwili na mavazi mawili, akatwika watumishi wake wawili, nao akayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani alitwaa mikononi mwao, akaweka nyumbani, akawaacha wale watu waondoke, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha, akamwambia, watoka wapi Gehazi? Watoka wapi? Gehazi akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe? Hapo ulipogeuka yule mtu katika gari alikulaki. Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mabadi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utaishi na wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Kutokutii. Usipomtii nabii ambaye ni mchungaji wako anayekuzuia kutenda mabaya, ewe mwana wa nabii, unaenda pabaya, unaenda pabaya. Hayo unayochukua huko na kule, hayo unayotenda huko na huko, matokeo yake yatakurudia. Kama ni dhambi, sikiliza nielewe. Unabii tunaotoa ni unabii wa Mungu wa Israeli, au unabii kutoka kwa Mungu unaowabadilisha watu kuwa watu wa Mungu, unaowakomaza watu katika umungu, unaowasukuma watu kuendelea kutembea na Mungu. Kwa hiyo unapoenda kutoa unabii kwa wapagani wasiomkiri, wasiomkubali Yesu Kristo kama na Bwana na Mwokozi wake, kuna neno moja inabidi uongee na mchungaji kwanza. Je, huu unabii unafaa? Mungu alibariki kanisa la ADP. Walikuwa wanatusumbua baada ya vita, baada ya kusimamisha genocide. Mmetusumbua wachungaji, lakini nasema Mungu awabariki. Hauwezi ukatoka kanisa moja kwenda kanisa lingine kutoa unabii bila kibali cha mchungaji. Na ukifika katika hilo kanisa ambalo umepeleka unabii, matatizo yanatokea. Njoo kwanza uniambie ni unabii gani, utalijenga kanisa kiasi gani? Sasa unaweza ukawaza kwa nini tulikoma. Hatukukoma kwa sababu hatukuwa na unabii, bali sasa tunajaza vichwa, tunagangamara, tunajifanya wajanja. Mimi sitaenda kumwambia mchungaji unabii wangu. Ni unabii na pia kupeleka kanisa fulani. Oh, matokeo ni yapi? Matokeo ni haya. Watu wengi wamepotea, wapendwa. Watu wengi wamepotea. Wengi, wengi, wengi wamepotea kwa sababu ya unabii. Kipindi hicho kanisa la ADEPR walikuwa na tatizo la watu ambao walikuwa manabii. Wengine ndio wanakimbia, wanatoka Kongo wanarudi, wana unabii wao. Wengine wako Rwanda wana unabii wao. Wengine ni kabila fulani wana unabii wao. Wengine ni kabila fulani wana unabii wao. Lakini unabii wa nchi ambayo inapaswa ilindwe na mikono ya Mungu, ni nani alikuwa anabidi atoe unabii huo? Hakuna hata mmoja. Bali kuna somo fulani tutajifunza ambalo linasema, je, Roho Mtakatifu ili ahudumu vizuri katika nchi inabidi aanze kwa manabii au aanze kwa viongozi wa nchi? Tutaangalia kwa nini anaanzia kwa viongozi wa nchi. Tutaangalia siku moja. Lakini tuangalie Gehazi ambaye alikuwa amezuiliwa mara nyingi, usitende haya, usitende haya, usitende haya, usitende haya. Sasa siku hiyo anaona jamaa huyu Gehazi ana pesa. Gehazi ana mavazi ambayo ni mazuri sana. Kwa nini mtumishi wa Mungu amwache aende nayo? Kwa hiyo akakimbilia akaenda. Wakati anarudi sasa, wakati anarudi hakujua kama mchungaji wake, roho ya mchungaji wake ilienda katika maono na Gehazi mpaka kule kwa Yule mkuu wa majeshi. Na wakati anarudi akajua kabisa huyu karudi na nguo, karudi na pesa, kwa hiyo atakuja kunidanganya. Kwa sababu ya uongo watoto wa manabii ambao hawataki kukosolewa, matokeo ni kwamba mtakutana na maovu ambayo mlikuwa mnaenda kuyatoa ya huku kwa nabii wa unabii wa uongo kwa hao. Kwa hiyo unapomwambia unabii mtu ambaye hakutubu na kuiacha dhambi, ule unabii haumsaidii kutoka katika dhambi. Matokeo atakupa zawadi zako, lakini kumbuka ile zawadi itakurudia nawe ikuletee matokeo ya unabii wako wa uongo. Ndio maana tunamwona Gehazi anasema pale ule mstari wa mwisho anasema mara moja akapatwa na yeye pia na ule ukoma. Mstari wa 27 anasema hivi, naye akatoka usoni pake kwenye ukoma kama theluji. Kwa hiyo tutakuona naye uko katika dhambi. Kwa nini niseme hivi kidogo wapendwa, kabla hatujamalizia, kwa sababu tuko tunafikia mwisho. Kwa nini niseme hivi? Mnielewe kidogo. Mchungaji ndiye mwanzilishi wa kanisa. Kwa hiyo nabii si anayeanzisha kanisa, mchungaji ndiye anakuwa na maono ya kanisa. Alafu wa pili ambaye anaweza kuwa na maono ya kuanzisha kanisa ni missionaries. Hawa watu wanaotumwa kwenda kuanzisha makanisa na kuondoka. Lakini missionary yote yule mara nyingi huwa ana karama ya uchungaji. Kwa hiyo mchungaji akishaanzisha kanisa lazima awe na unabii ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo ili uanzishe kanisa na liwepo, lazima uwe mchungaji na uwe na karama ya pili ya unabii ambayo ni kujua kuelezea unabii uliomo katika kitabu cha Biblia. Alafu walee hawa watu, jaribu kuwalea. Walee watoto wa manabii, walee maaskofu kwa sababu wanatoka kwako, walee manabii wakuu, walee wa kila mtu na mwito wake, umlee na umjue. Na umjue. Kwa nini nasema umjue? Kuna watu wengi hawajui watu gani ambao wanawalea. Matokeo ni kwamba hawa watu mara kwa mara huwa wanajichanganya katika mikono ya shetani. Kwa hiyo ili mambo yaende vizuri zaidi, wajue hawa watu lazima walee na wakue. Tuangalie Wafalme wa Kwanza sura 18, na ndio tunamaliza hapo, mstari wa kwanza na wa 4. Au tuende mstari wa 15, tumalizie pale tu na mstari wa 15. Anasemaje hivi? Mstari wa 15 anasema, Hezekia akampa fedha yote iliyoonekana katika nyumba ya Bwana na katika hazina ya nyumba ya mfalme. Wakati huo Hezekia aliondoa dhahabu iliyokuwa juu ya milango na hekalu la Bwana na juu ya nguzo ambazo Hezekia mfalme wa Yuda alikuwa amezitia dhahabu, akampa mfalme wa Ashuru. Usikubali kuchukua karama ambazo Mungu amezileta ndani ya kanisa umpe shetani. Hapana. Wakati unawalea hawa watu, wakati unalea hizi karama ndani ya kanisa, kumbuka unaweka dhahabu juu ya nguzo. Hizo nguzo ni mihimili ya kanisa. Kwa hiyo unabii ni mhimili wa kanisa, mchungaji. Hizo nguzo tano zote unakuwa unazijenga kwa dhahabu. Ni vitu muhimu, ni vito muhimu, ni vitu ambavyo vipo ndani ya kanisa ili kanisa liwe kubwa, liongezeke. Kwa wakati unajenga, ukiona umeshashamiri, usikubali kabisa kwamba hizi karama ziharibike, ziwe ovyo, zisifanye au zisihudumu katika kanisa. Wapendwa, sisemi nimefikia mwisho, lakini umesikia kuna umuhimu wa kanisa kulindwa na uchungaji na unabii. Lakini unabii wote uwe ni unabii kutoka kwa Mungu, na huu unabii uwe ni wa unabii wa kuwasaidia watu kuendelea kumheshimu Mungu. Unafikiria nini? Unaona inafaa?
Yatende vizuri zaidi. Unaona hayafai, yasimamishe kwanza, ufikirie jinsi ya kufanya. Sisemi ulisimamishe kanisa, lakini vijana, wazee, wanawake, mabinti, waimbaji, hizo ni karama ambazo zimo ndani ya kanisa la Mungu. Zimejengwa kwa misingi ya dhahabu au vitu vya thamani. Basi yalinde, usichomoe na kumpa mfalme wa Ashuru. Hapana, itakuwa ni uoga tu, itakuwa ni uzembe tu, itakuwa ni kutomtii Mungu. Wewe ulisikia haya maneno ya leo au ulisikia injili ya leo, ikusaidie kulijenga kanisa la Mungu, na usiache kutii neno ambalo umelisikia leo, kwa sababu najua ni kichomi kwako kuliona kanisa linadidimia. Najua kabisa moyo unapurukuka ndani yako, unajisikia huna raha tena. Hufurahi kuvaa majora yale ya kichungaji bila kanisa, bila watumishi, bila watu waliookoka. Hufurahi kwenda kwenye gari la thamani bila kuona watu wako salama katika wokovu. Mpendwa, ni raha. Nikwambie ni raha kuishi na watu ambao ni Wakristo, watu ambao wameokoka, ambao wanamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watu ambao wanataka kutembea na Yesu Kristo siku zote. Ukiona dhambi haiko kwao, ukiona matendo ya kishetani hayako kwao, unasikia raha. Wewe ni mchungaji, unanenepa kiroho. Hata jinsi ya kufunga na kuomba inakuwa kwako rahisi tu, inakuwa ni rahisi tu. Kwa nini inakuwa rahisi? Kwa sababu utaenda kumwomba Mungu alete watu wengine katika wokovu, kwa sababu hawa ambao ulio nao sasa ni manabii wa ukweli, sasa ni wachungaji wa ukweli, sasa ni waimbaji ambao wanamtii Mungu, sasa ni waombaji ambao hawana ukatili, hawajikwezi, hawajiweki juu, wanatii, wataenda kulianzisha kanisa sehemu nyingine. Kwa nini mamishonari sasa hivi unaona wanapungua? Wengi wamedidimia katika mambo ambayo walikuwa wafikiri kama anaweza akawa kwao. We ni missionary huko Rwanda, mke wako yuko sehemu nyingine, umeachana naye miaka 3 4, hata kwenda kuhubiri unaogopa. Kwa nini? Kwa sababu ile karama imedidimizwa na hilo tendo la kuwa mbali na mke wako. Mrudie Mungu tu, mrudie Mungu, ni mambo rahisi. Mlete mke wako, kaa naye. Kitambo mzee mmoja alikuwa ananiambia, anasema sijisikii kumchukua mke wangu Ulaya. Kwa nini? Huko anaweza akaenda nisimuone tena, nahitaji akae kwangu anisaidie kuhudumu. Na wewe nakushauri hivyo, tafuta kukaa na mke wako na watoto wako salama salimini, na Mungu wa rehema atakutendea mema zaidi. Bwana awabariki sana. Nimefikia mwisho na ninafikiri umenifuatilia vizuri. Kesho tuna huduma kama hii kuanzia saa 6 mpaka saa 7. Ni neno la Mungu katika lugha yetu ya Kinyarwanda. Kama uko Burundi, kama uko Kongo, kama uko Uganda, kama uko sehemu nyingine unanifuatilia, tafadhali kesho saa 6 mpaka saa 7 tutakuwa na huduma kama hii katika runinga yako, utatufuatilia. Ni Ahupa TV, tunahudumu hapo na tunapatikana live. Kwa haturekodi tu tuwatumie, bali live. Lakini baada ya siku ili neno utaona linarudi tena upya kwako kwa ajili ya kufundisha na kukuandaa vizuri. Uwe unafuatilia. Mungu awabariki sana. Kama kuna mtu yote yuko kwenye simu, tunaweza tukampokea na tukamsaidia kwa swali lolote lile analojihisi kama lipo. Bwana awabariki. Tumebakiza muda wa dakika 10. Nafikiri tumebakiza muda wa dakika 10 tumalize. Kwa hiyo karibu sana kama kuna mtu anaita. Kokote pale ulipo unaweza ukaita. Mungu awabariki sana. Karibu kama kuna mtu anaita. Nimewaambia namba yangu ya kawaida ni 0734 14 03 60. Baadaye unaweza ukaniita 0734 14 03 60 au 60. Ni Airtel, unaweza ukaita. Baadaye tukaongea na Mungu atatenda mema zaidi. Tunawasubiri dakika 2 tumalize kwa maombi. Dakika 2 Tumalize kwa maombi. Kati na kusubiri uite, fuata wimbo huu. Jina la Yesu salam tukilisikia, hutupoza tena, hutuondolea, hutuondolea, hutuondolea. Wewe ndiye tunayekusubiri uite. Mungu ambariki mchungaji wangu mpendwa sana pale mji wa Mwanza, Mchungaji Jonathan William Tosha. Mungu akubariki sana. Kipindi cha maombi nilikuwa nikiomba na wewe, huu wimbo ulikuwa unapenda kuimba na tulikuwa tukibarikiwa kwa huo. Hutuondolea, hutuondolea, jina hilo ni msingi, ngao ngome mwamba. Kwa hilo napata wingi, kwangu ni akiba, kwangu ni akiba, Yesu, kwangu ni akiba, kwangu ni akiba, mwamba, kwangu ni akiba. Nafikiri leo siku imekuwa tamu, watu wamepumzika, na lakini najua kabisa mmefuatilia. Na hiyo namba niliyowaambia ya kwangu, siku yoyote ukiweza kufuatilia hiki kipindi kama kinarudia kwenye runinga, utaisikia na utaniita, basi tutaomba pamoja. Mungu awabariki sana. Mungu awarehemu. Mungu awainulie uso wa macho yake, na Mungu atetee katika maisha yenu yote. Nasema asante kunifuatilia. Mungu awabariki viongozi wa AHUPA TV. Mungu ambariki kijana wangu Edmond. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki na wengine ambao wanahudumu katika hii TV. Ninamwomba Mungu mchana na usiku awarehemu, awainue, awapiganie, awaponye katika kila mambo yote. Mungu awatetee siku za maisha yenu yote. Mwisho tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninasema asante katika mchana huu mwema ambao umeutupa kulisoma neno lako na kutusaidia kulifikisha kwa watu wako kama jinsi ulivyokuwa umeliandaa ndani yetu. Ninasema asante sana. Ninasema asante sana, jina lako libarikiwe, kwa sababu kuna nguzo fulani zimevunjika ambazo ni za shetani. Kuna mamlaka fulani zimepoteza uelekeo ambazo zilikuwa zinalivamia kanisa lako. Kuna mamlaka fulani ambazo zimeharibika kwa sababu ya neno lako kuu ambalo tumelisoma. Kwa sababu kanisa liliingiliwa na manabii ambao sio wa ukweli, wamesababisha watu wengi wakuchukie, wamesababisha watu wengi wafikie kukinai kanisa au kongamano sehemu yoyote ingine ambayo ni kongamano la Kikristo. Huu unabii ambao umekuja ni unabii wa uongo, umesababisha wanawake wengi, mabinti wengi, vijana wengi, wazee wengi wawache wokovu, waingilie mambo ya zinaa, mambo ya ulevi, mambo ya uchawi, mambo yasiyosababisha mwanadamu amtii Mungu kama Bwana wake. Najua kuna nguzo fulani zimeharibika. Najua kuna mamlaka fulani zimepigika. Na najua kuna mamlaka fulani zimeinuka ndani ya mioyo ya watu wako. Wanaenda kukurudia kwa sababu wewe ni Mungu. Wanaenda kukutii kwa sababu wewe ni Bwana wa majeshi. Wanaenda kukufuata, wataingia makanisani kwa sababu wameijua kweli. Sasa hawatapotea tena. Asante Ubarikiwe, uhimidiwe kwa sababu umeyatenda hayo. Uyalinde makanisa yote yanayokutii katika roho na kweli. Walinde wanaojumuika katika makanisa hayo. Waongezee nguvu za uwepo wako ndani yao. Utume malaika ambao wanalinda kanisa awe upande wa hayo makanisa, ayapiganie mchana kutwa na usiku. Lakini makanisa yasiyokutii hayafai kuwepo, yapigike, yanyamaze kimya, ili yale yanayokutii yapate kuwainua. Sasa waliinue lile kanisa litakalosikia parapanda yako ikilia, liende mbinguni. Sio makanisa ya kuja kulia na kusaga meno, hapana. Ni makanisa ambayo yatasikia parapanda ikipigwa na yatapandishwa kwenda mbinguni. Wainue ewe Mungu, wainue ewe Bwana wa majeshi, wainue mtukufu, wainue wewe mwenye uwezo wote. Wasamehe dhambi wateule wako, wasamehe dhambi waliorudi nyuma, wasamehe dhambi ambao sasa hawakujua, wakishasamehewa watoke katika dhambi, wakurudie ili siku moja nao wapate uzima wa milele. Ninakusihi Mungu wa neema, ninakusihi Mungu wa rehema, ninakusihi Mungu mwenye msamaha wa dhambi, wasamehe watu wengi, wasamehe wanaume wengi, wasamehe wanawake wengi, wasamehe vijana wengi, wasamehe na wale ambao hatuwajui, ambao shetani amewafunga katika mazizi ya dhambi. Watoe katika jina la Yesu, watoe huko, warudi wakurudie. Katika nchi zote kuna wanaokutii na kulisikia neno lako, ulilinde kanisa katika nchi hiyo. Hapana Mungu kama wewe, hapana mfariji kama wewe, hapana mponyaji kama wewe, hakuna aliyemshinda shetani zaidi yako. Biblia imeniambia wewe ndio ulimfukuza katika mbingu za utauwa, ukamtupa juu ya uso wa dunia. Leo tunapambana naye, unamjua. Leo tunapambana naye, unamjua kabisa kwamba ni muovu, anatutendea mabaya, anatupiga katika mabaya. Ewe Yesu Kristo, ninakusihi, ninakuomba katika jina lako takatifu. Ulisema tutakaloliomba kupitia jina lako, wewe Mungu wa rehema utatenda, kwa sababu tumepitia katika mwanao. Tunakusihi uponye wagonjwa wote, uponye vilema wote, uponye viziwi wote, uponye wote waliofungwa na shetani, ili wawe wazima, ili wawe wazima, ili wawe wazima, ili wawe wazima, ili waufikie uzima, ili wawe na amani ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Mataifa yote wanyenyekee mbele yako, kwa sababu umemponya mgonjwa mmoja leo. Asante Yesu, tunakushukuru, uhimidiwe milele kwa ajili ya wema wako. Asante Yesu, tunakushukuru, utukuzwe kwa mema uliyoyatenda. Asante kwa sababu umetembea katika hospitali zote na mkono wako wa kuume umemponya mgonjwa. Ubarikiwe daima. Hapana Mungu kama wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana awabariki sana.
Bad boy,